Sasa Zai, nataka kuna watu wanatamani kidogo ueleze labda kuna matukio ambayo unakutana nayo sana huko. Unajua kuna matukio mengi ambayo umekutana nayo. Lipi ambalo umekutana nayo siku za hivi karibuni hapo unasema da, ili kuna haja ya kulizungumza?
Matukio mimi huku nayokutana nayo ni mengi tu na ambayo yananishangaza. Leo unajua kuna sehemu nyingine huwezi mtoto wa kike mdogo kumkuta baa.
Mtoto.
Mtoto wa miaka 12, 13, miaka 14 ukamkuta baa, tena yuko pambe anafanya birthday na birthday boy yuko pembeni.
Wacha.
Si unanielewa? Yaani si wenyewe wazee tunafanya kutikisika matumbo. Unasema Mwenyezi Mungu nijalie mimi kizazi changu kiwe chema. Kama leo mtoto wa mwanamke mwenzangu alomlinda yule kaenda leba, anakaa pale mbele ya jukwaa, mtoto yuko darasa la 6, anafanya mambo ya ajabu kama yale. Kwa kweli mambo haya yanasikitishaga sana. Na ya ajabu sana. Lakini huku kwetu watu wanachukulia kawaida. Sijui udhaifu wa wazazi, sijui njaa. Kwa sababu watoto huko anza kukwambia mama, mimi nimekuja na hela hapa, kijola chako chap, mama anapokea jino hili. Mama mzazi anakuwa anatoa na mtoto. Kwa hiyo wazazi tuangalie, njaa zitatuponza.
Njaa.
Si unanielewa?
Leo hapa. Watu
Na tukio lingine lilisikitisha, mtoto kumpiga mzazi wake.
we.
Mzazi kasema mwanaume kwenye mapenzi kuna lika.
Kuna
Mtoto wa kiume kamkuta mama akamwambia kwa nini nilikwambia sitaki utembee na lika sio lako. Mimi kwa macho yangu mzazi kaambiwa alale chini, atandikwe viboko vyake vinavyomfaa.
We
Na mama katandikwa mbele yangu, akigusa namba umefuta.
kabisa.
Kutoka pale yule mama kanyanyuka akapukuta makalio yake, akamwambia mwanangu usikanyaga, baba hapa nakanyaga na nyumba kana cha bango ya ulisi, na wewe ukiendea nitakukongota.
Sasa yule mwanaume alikuwa na tatizo gani labda kwa kumwangalia wewe?
Huyo mvulana alikuwa ni mdogo kwa kweli. Lakini ni mama yako. Huwezi kumpiga mama yako. Chaguo la mama yako unalingilia wewe inahusu. Mimi mzazi mzima nakutoa wewe leba mpaka umetoka ndevu na mtandika viboko kama niko shule. Kwa hiyo huku nimeona mimi ni ajabu sana mwenzenu.
Lakini Zai watu watamani wasikie neno lako au kauli yako. Juzi tulimuona msanii Harmonize alikuwa anazungumza mapungufu ya Kajala wakati wa mahusiano wao, akasema anazungumza mabaya yangu lakini mazuri hayazungumzi. Akazungumza na mengine sijui masuala ya kupeana gari na nini. Nadhani ile story ulikuwa unaisikia sikia. Kwenye mahusiano ukiona watu wawili vile walikuwa kwenye mahusiano wakaachana fakaza kuzungumzia maneno mabaya mabaya vile. Ile inakuwa inamaanisha nini hasa kwa wawili hao?
Mimi nachoona haimaanishi vizuri, kwanza haileti kitu kizuri. Pamoja ukiona mtu paka afikie hivyo na maana hawarudiani tena.
Kabisa.
Ukiona umemtolea mapungufu ya moyoni ya mume wako au ya mpenzi wako, huwezi kurudiana naye. Hivyo mimi nimekaa uwanjani, mama baba ima, una majipu makalioni, una mapembe, si una nini, kichwa kirefu, una chogo, una mgongoni, una kweli utarudi tena kwa bwana. Kwa mimi naona tusipende kuongelea na mapungufu yetu. Sisi ni binadamu, ya Mungu ni mengi, kwa sababu Kajala alishachika kauli yake. Mimi naona hii sasa hivi ni kubwa. Hii ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Ila mimi nachosi jamani, tusipende kutolea ya mapungufu yetu. Unajua mwanaume mpaka kutoa mapungufu yako. Mchunguze mwanaume mara mbili na mapungufu. Lakini mwanaume rijali kabisa alokwenda jando lake hawezi kukutoa mapungufu ya mwanamke. Pamoja wapo wanaume kama hao.
Kabisa.
Wapo kabisa, anataka kutoka mitusi paka kumwambia mjumbe, huyo tukana mwanamume mwanamke. Yaani wapo ambao wanakelekwa nao roho zao. Lakini yote wanawake mimi naona ndo tuna tabia hizo. Ukiachana mwanaume tunapenda kutoa mapungufu sana. Na mwanamke sana ni hasira. Wanawake unajua tuna upendo wa dhati. Na tukishachoka upendo tuna kinai. Na dharau wanawake hatupendi. Mimi leo naweza nikakurusha roho na bwana hapa nikapita na bwana yangu. Lakini wewe ukipita na mwanamke pamoja nimeachana, mimi roho inaniuma.
Kabisa.
Asfa Masenza akuteta kibao mbele na mpenzi wako akutia makofi.
Kwa mwanamke inakuwaje hiyo?
Hey, ndio kama nilivyosema mimi hapa hata kama nipewa na mwanamume wangu mwingine mpya. Ni mwana bwana wangu nilompenda kitambo tumeachana nini na mwanadamu wake, sikubaliki. Nilikuwa hata niwekea hata mguu wa jikwae. Au nikamvamia nikamchata kibao yule bwana kofi moja kali. Na yule bwana alikuwa naye akiuliza vipi, naambia tulia hapo hapo, yule nimpenda sana. Nimemwacha kuna mpenda. Yaani mimi niko hivyo. Kwa hiyo sisi tunakuwa ndio kama mapenzi, asiyejua mapenzi nyinyi acheni tu.
Kajala alisema alikuwa na date na Chizi. Kwenye kipindi chake kimoja hivi ambacho anakirusha kwenye TV alisema alikuwa na date na Chizi. Kusema mwanaume alikuwa na date naye ni Chizi. Ile pia uone kama mwanamke pia ana makosa.
Na yani si nimekwambia hasira. Hivi basi kama alikuwa na date na chizi basi naye chizi. Walikutana machizi wana date. Hiyo yote ni hasira, mimi ndo nakwambia. Mimi si ndo najua. Huyo Kajala katukana. Sisi tunamtukana mwanaume mpaka mwenyewe anajiangalia nguo hana au kavaa. Yaani unamnyambua mwanaume mpaka hata sokuwemo mwilini mwake unampa.
Ayo.
Unampa mazito mpaka mwenyewe anabaki.
Mpaka wale majaji sasa, huyu baba alikuwa anaishi naye vipi baba mwanamume atakuwa malaya mwanamke anadhalika mwanamke.
Jana nilimuona Fahyvanny alimfanyia sherehe ya birthday nani Rayvanny ile. Yale ndo mapenzi tunazungumzia yale, sio?
Unajua mapenzi yetu ya kisanii ya uongo tu. Leo kauli kwako umemkubali, umefurahiana na mimi hata simwamini. Mimi unajua kwamba kitu kimoja. Mimi nafurahi kote kote kama mkia basi mwana mtoto wake. Unajua mzazi tofauti na hawana. Yule ni mzazi wake. Eti mzazi wako wewe ni mzazi mwenzie.
Wamezaa.
Kwa hiyo anachokifanya ni sahihi kwa sababu anamfanyia nani? Mzazi mwenziwe.
Nazungumzia.
Aiyo anakwenda anarudi lakini pale ni kwa nani?
Baba mtoto, baba mtoto.
Kwa hiyo kafanya la maana kwa mpenzi wake.
Kuna watu wanasema kama mwanamke kutumia pesa zako kumwandalia sherehe mwanaume ni kama matumizi mabaya ya pesa.
Ana hela wewe.
We?
Ana hela wewe.
Kabisa.
Ndio maana yake kuwa na hela unafanya we. Hivyo hela una umekaa kwenye kigodo umeshika mashavu ndio maneno hao. Unajua siku zote wale wenye maneno makali makali hawana hela. Hivyo wewe na hela yako ndani mshinde kumfanyia mwanamume wangu birthday. Mimi tu sina hela lakini nikiamua na kuna keki yangu 15,000 nachukua vijuisi vyangu meva 500 500 najaza vibiskuti sijamfanyia bwanangu. Nina hela yangu kubwa nafanya ninachokiweza. Ukiwa na hela unatamba na mpenzi wako babu. Wewe una hela mbuli kumlomo umekaa hapo mie oh wewe mie yangu wewe. Huyu anachezea hela, anachezea afanyeje? Hela ninayo kwa nini sio nisitambe na mpenzi wangu? Ndio hayo mambo ya zamani tena. Zawadi alete mwanaume. Zawadi alete mwanaume, mwanamke umekaa fi, mambo yashapita na wakati. Sasa hivi zawadi mwanamume, mwanamke. Mpe mpenzi wako ndo mapenzi hayo. Wewe toka ulivyolewa unaitwa zawadi wewe tu kama hii tumekaa ngaa.
Eti.
Kanga wewe, kitenge wewe, mume anakwenda naisha makalio. Suruali zinamwisha makalio, nataka kumnunulia suruali za Karume zipo hata za Bukujero kumbadilisha mpenzi wako. Hayo mambo ya kizamani bwana. Mjali mume wako. Kwa sababu mtu anasema hivyo na hata mwanamume kumnunulia nguo hawezi kumnunulia. Mimi mwanamume wangu ananihudumia vizuri. Kwani katika pesa yake nisimtafutie nguo nikamnunulia?
Sasa.
Yule alichokifanya yeye Fahyma kwamba sasa anahudumiwa na mpenzi wake. Kutoa 800,000, 900,000 au milioni kumfanyia mpenzi wako ni kitu cha kawaida sababu napewa hela yangu. Sasa kama single mama leo nimekaa naangalia jua mimi nyekundu sipewi na mwanamume wangu kweli hapo nitakuwa nimefanya kosa.
Wanasema ni sana kuitoa mfuko wa kulia na kupeleka mfuko wa kushoto.
Ndio maana yake nimekwama, mpenzi wangu niongezee ili birthday inoge.
Mambo ya vipambe.
Tunataka tupege sie tu wanawake ndio tuna roho mbaya.
Watu wabadilike.
Na watu wabadilike mambo ya kizamani, ndio maana wanaume wanafubaa.
Mwanamke kukaa kwenye mahusiano kwa miaka zaidi ya miwili mitatu huku hujaolewa. Ile ni kama mwanaume sasa anaanza kama watu wanasema kama anakuchezea hivi. Kwa mfano umeona mahusiano kati ya Diamond na Zuchu. Sasa hivi ni mwaka sasa hivi unaelekea huko na sehemu. Bado hatuoni ndoa na nini. Unaona kabisa kuna ndoa pale.
Yaani ni kwamba kitu mapenzi yalivyo, unaweza ukaishi na mwanamume miaka mingi mkapendana, akaja akakuoa mkaachana. Pamoja tukienda kwenye dini ndoa ndio inayotakiwa. Lakini mimi naona mwenye kuwa ni mwanamume sio mwanamke. Unaweza utamforce mpeke msikitini akoe au kanisani. Kwa hiyo maamuzi yanodai. Lakini mimi naona kwamba yale yanaweza kuwa matamu wakaingia kwenye ndoa tukamala akaachana.
Kwa hiyo watu wasikilizie tu wenyewe.
Wasikilizia Mungu mengi utashangaa kaolewa jamani, kakaangu naye dai mwingi wa habari.
Hebu zungumza neno moja Diamond akusikie.
Mimi tu naomba tu kakaangu, unajua ni kwamba kitu kimoja, ndio maana mpaka siku wauni sio watu wazuri.
Wauni
Sio watu wazuri. Yule kwanza mtu wa uswali, mtu wa uswahilini, yule mtu wa Tandale. Sio unanielewa?
sasa.
Yule kijana unamuonaje kwanza? Ukimwangalia tu muonekano ukajua kwamba huyu Simba. Kwa hiyo mwache awike msituni. Hata kapochoka ataona bwana mimi anichukue huyu mwenzangu akukaa naye. Si unanielewa? Kwa sababu Diamond bwana hana ukubwa hivyo bwana. Leo kumtia ndoa, kumtia uzee. Washarebata bwana, wakati wake ndio huo.
Kwani umri wa kuoa mwanaume ni miaka mingapi? Yaani sema hapo umechelewa sana.
Kuende mbele mbele kwenye 30 38 huko 40 40 kwenda mbele huko.
We.
Mambo kwa na vijana mnachukuana hata mchunguzani msiku siku mbili ndoa ambao mnaachana tu shatu za makabati yao, mnatia watu uchungu ashachanga michango yao bure. Mwache mtu atumie akichoka ndo anapona sasa nataka kuoa basi mwache aoe.
Hapo kidogo inakuwa nafuu.
Mmetongozana leo siku mbili tatu mama mmepekana nyumbani kwa wazazi, barua za 10,000 zimeshatolewa, sijui 50,000 hata akikutolea laki. Siku mbili tatu mmeingia kwenye ndoa anaona kumbe mtu mwenyewe huyu maji ya kuoga mpaka nimuombe. Chakula chenyewe ndo hichi. Minyanya kazidisha mibichi. Ya nini hiyo sasa? Fanya ujana wako umechoka sasa mimi nataka nikae chini sasa nipike. Nikae na mume wangu nimheshimu. Pamoja kuna wengine nataka kwenye ndoa waheshimike hivyo na achana. Kwa hiyo unajua ndoa ni changamoto.
Sasa.
Kwa mimi nachoona Diamond yeye mimi bado mwacheni kwanza kwa aji, yani kwa sababu yule ana mambo mengi anafanya mziki. Na imani leo anapooa kuna mambo mengi atayapunguza ambayo ni raha zetu sisi.
Sio, unaelewa? Kwa tupunguziwe radha. Atakapofikia kuoa tutafutia nyimbo zetu za wanandoa. Sasa hivi atuwekea nyimbo za vijana za kuruka na enjoy. Mimi nina pesa. Leo kaoa atasema na enjoy wakati na mke wake nyumbani atajihuduma. Kwa hiyo ndio hivyo. Mazao anahudumia watu wake vizuri. Mwacheni arebata mtoto wa watu.
Ni kweli zile kauli za kusema mtu akioa ama akiolewa anashuka kimziki zipo kweli?
Na mbona Nandy na yuko juu? Au sababu mwanamke ni mwanamuziki. Ndoto ya kina Nenga wauni watu wabaya. Wauni watu wabadi.
Zai, tumezungumza mambo mengi sana. Una lipi ambalo unatamani uzungumze na Tanzania, lolote lile?
Mimi nachoomba Tanzania wenzangu, kwanza kabisa tuishi kwa maisha ya upendo. Upendo unakujaje? Upendo unakuja kama we mwenyewe mweni mwako kusapotiana. Sio, unaelewa? Sasa hivi kuna watu mtu akiamua kufanya kitu Instagram atasema kainunua yeye. Mtu kama mimi ukinichapa mwenzako nakurudishia. Nikitaka naacha, nafurahi kwanza mimi sinapenda mimi si mtu wa Uswahilini. Lakini kuna mwingine akifanya kitu hapendi kumsupport. Umefanya kitu gani? Sio tuache maisha hayo. Mtu kama kufanya kitu mwacheni. Leo Zuchu anaambwa na kifua, sijui ana maziwa. Leo angekuwa na maziwa makubwa, angekuwa na maziwa makubwa, mwili mdogo, yani kila. Kwa tupunguzeni tantalanta sana.
Kwa wale wadada zetu ambao wanaenda Uturuki wale wako sawa pia?
Kataka kutengeneza shepu yake jamani. Hata mimi nikipata hela yangu, hakuna mtu anayekata kiuno cha nyigu. Pesa tu hatuna.
Kabisa.
Kwa hiyo hata mtu ukipata pesa pamoja na sisi ingeza sometimes unachukua viungo vyako umetengeneza vya udongo, unavisunda, unatafuta kitaiti chako. Sisi kusaini kawaida. Ukipigwa ngumi kalio moja limepasuka, unaenda kutoa chenga pembeni, unatafuta chungu chengine una banda, maisha yanaendelea. Hii sisi tunaishi maisha ya uswahili. Lakini ukipata yako unaenda Uturuki.
Ndio kuweka la jumla jumla.
Sisi kiwaga mduara kwetu. Sisi huku kwetu wa utengeneza viungo kama wote.
Wacha wewe.
Huko kwa majiko sio mimi hapa nitengenezea chungu changu nachoenda na kalio langu. Tafuta tailio tani chungu langu nalipasha kwenye kuni linakuwa gumu gumu na vibanda taiti yangu kama zangu mbili. Katafuta kijula changu maana navaa utanishangaa kijiwe nako umeyapata wapi makalio. Usinishike kalio, usinipige kalio na umenidhalilisha.
Umenoga. Utaki kushikwa.
Na ana yes udongo. Utaonekana mbona malaika kalio moja limeyayuka.
Vipi? Tatizo liko wapi?
Kwa mtu akienda Uturuki mwenyewe anatamani, kila mtu anatamani hakuna sasa shape mji huu.
Mwaka huu bingwa Yanga mnao? Au nimekosea? Shabiki wa Yanga.
Kwa tusiwe nayo jamani.
Watu wanasema Feitoto Morrison kuondoka kule pengo ni kubwa sana bwana.
Sawa pengo kubwa lakini hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Ngao ya jamii mkafungwa. Ngao ya jamii mkafungwa lakini.
Unajua kuteleza kawaida. Ndio maana nimesema hata mzazi anateleza kwa mwanae. Sasa kwa hiyo mimi naona ni kawaida tu.
Zai bana, mimi nashukuru sana wakati wako. Siku nyingine tena.